Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa eneo la Mwasha katika kijiji na kata ya Sigunga wilayani Uvinza mkoani Kigoma wamelalamikia ubovu wa miundombinu inayounganisha kijiji cha Zingatia na maeneo yao baada ya mvua zinazonyesha kuharibu miundombinu ya barabara. Wakizungumza katika mkutano wa kutatua kero zinazowakabili, wamesema licha ya serikali kuanza ujenzi wa barabara inayounganisha na vijiji vingine kwa kilomita 12, wameomba kilomita 14 zilizobaki zikamilishwe na kuweka madaraja na karavati ili kuwa na barabara imara.
Unapotoka hapa kwa una uchungu kwa mguu inakuwa ni shida. Mara nyingine tunapoteza maisha, mara nyingine watoto wanapoteza maisha. Hivyo mimi naendelea kumlilia Mama Samia Suluhu Hassan aweze kutusaidia tupate barabara, atuone jinsi tunavyohangaika. Yule ni mama kama sisi.
Nalia kwa machozi makubwa, barabara hatuna. Mke wangu kajifungulia mtoni mwaka jana, dakika 30 mvua ikanyesha, mtoto angekufa na mama ajawa mgumu hapo. Tunaomba Mama Samia kwa machungu, barabara la kwanza, la pili zahanati, la tatu la nini linalotuuma ni kijiji, tunaomba kisajiliwe.
Ni wajibu wetu kushikamana kwenda kwenye wilaya kujaribu kukumbusha ili waweze kumalizia kilomita hizi na kuweza kutuongezea iende mpaka ikutane na barabara iliyoko Makanga kijiji cha Erembe.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Boko na Mbweni jijini Dar es Salaam wamepongeza ukarabati wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Boko kwenda Mbweni baada ya barabara hiyo kuwa korofi. Wakizungumza na Kurasa, wamesema hatua hiyo ya ukarabati itasaidia sana kurahisisha huduma za usafiri na kuondoa changamoto ya aina nyingine ya vyombo vya usafiri kutofika maeneo ya watu.
Kwa kweli nashukuru serikali yetu inatujali sana sisi watumiaji wa barabara. Ile eneo ilikuwa eneo korofi, hata kule nyuma kuna sehemu ilikuwa eneo korofi, lakini mpaka sasa hivi serikali imetutengenezea barabara hii, tunashukuru. Mungu awabariki sana viongozi wote akiwemo rais wetu.
Si kwetu tunaona ni vizuri kwa sababu miundombinu ya barabara inapokuwa vizuri kama hivi sio mbaya. Unaona, kwanza ndio hivyo, hata vyombo vyetu kidogo inakuwa haviharibiki kivile, tofauti ikiwa mbovu barabara da, ndio hivyo vyombo wenyewe vinakuwa vinaharibika sana yani. Service zinakuwa mara kwa mara yani.
Serikali imeamua kufanya maboresho sehemu zile ambazo zilikatika, sehemu ambazo zilichimbika. Sasa serikali imeamua kufanya maboresho na hapa kwa hatua za mwisho. Serikali imetusaidia sana kukarabati hii barabara. Kama mnavyoona daladala zinapita, magari binafsi yanapita, wote wanatumia barabara hii. Kwa hiyo naishukuru serikali, lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi 18 wanaodai fidia kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 150 halmashauri ya wilaya ya Njombe wamezuia mafundi wanaoendelea na ujenzi wa uzio unaozunguka majengo ya makao makuu ya halmashauri hiyo katika kijiji cha Kidegembye, wakishinikiza kulipwa fidia yao. Wakielezea sababu ya kufikia uamuzi wa kuzuia ujenzi wa uzio makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Njombe, wananchi hao wamesema serikali imekuwa ikiwapa ahadi zisizotekelezeka kwa zaidi ya miaka 4, huku mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa akitoa ufafanuzi.
Mazungumzo toka tunapoanza, tulivyozuia, yani hawa wanashtuka tukizuia. Tuliahidiwa kwamba mwezi wa kwanza, wa pili, full stop, mwezi wa tatu. Huyu mtu toka ameahidiwa wakati ule ameacha eneo lake, hajafanya kitu chochote. Kuna watu wanunua simenti ziko ndani. Kuna fidia yoyote watakaopewa ndio watu wakasema, ili tumalizane, watulipe kabisa, tuondoke mapema.
Mwenyekiti wa madiwani alituahidi kwamba tutalipwa awamu tatu mpaka mwezi wa tatu tutakuwa awamu ya tatu tayari ishatekelezewa, ndivyo tulivyoambiwa. Lakini sasa ahadi hizi zinakuwa kama mpaka tuzuie tukio, hata milioni 20 ya kwanza tuzuie, ndio wanalipa milioni 20. Tukaona sasa imefika sehemu ni kama watumwa fulani.
Kuna baadhi ya watu tulikubaliana kuwapunguzia. Awamu ya pili, kwa maana ni kwamba tulikuwa tuna fedha tulizotenga. Sasa tulitegemea tutaenda kubadilisha kifungu kwa ajili ya kuwalipa hawa. Kwa hiyo tulikuwa tuko kwenye process hiyo. Na awamu ya tatu tulitegemea tutafanya makusanyo ya ndani.